Watu wameirudisha CCM madarakani ni bloggers. Na kuna mtu mmoja nilikutana naye pale Serena siku moja, wakati tunahangaika hivi CCM wakati inatupiwa mawe, wengine wote utahangaika nao, wewe nenda katafute bloggers wachache, kaa nao wawaelewe, halafu waanze kuandika habari zenu, mtaona mambo yanabadilika. Na kweli hali ikaanza kubadilika taratibu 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 taratibu, mwisho ikabadilika. Baadaye Magufuli akapatikana. Kwa hiyo kiukweli waliotusaidia sana kubadilisha image iliyokuwepo kutoka ubaya kwenda image ambayo watu wakaendelea kuiamini ni bloggers. Kwanza niseme mwenyekiti, nimefarijika kwamba nimepata muda wa kuja. Nilipoambiwa kwamba ningekuja jana kufungua ni kidogo, kwa sababu sikuwepo Dar es Salaam. Ndio maana jana nikamuomba mkurugenzi wa habari Maelezo, ambaye kwa kweli kwa mujibu wa sheria mpya ya vyombo vya habari tumemkabidhi majukumu makubwa sana. Nikasema hebu nenda ukawasikilize, kwa sababu mwisho wa siku ndio mtu ambaye mtafanya naye kazi kwa karibu sana kila siku. Na niseme amenibrief mambo mengi mazuri, na yeye mwenyewe kwa kufika kwake hapa amepata picha ya wapi pa kuanzia. Lakini mwenyekiti, utakumbuka nimeanza kusema siku nyingi sana kuja ofisini kwenu, lakini kila tukipanga kidogo mambo yanavurugika, yanavurugika, yanavurugika. Lakini niseme kwamba ni katika watu ninathamini kazi yenu binafsi, lakini pia najua mchango wenu katika sekta ya upashanaji habari katika nchi yetu, lakini duniani kwa ujumla wake. Mmekutana na naona mnapanuka, mnakuwa na eneo lenu linapata nguvu kubwa kwa sababu ya mabadiliko ya kasi sana ya sayansi na teknolojia duniani. Ukiangalia takwimu leo, watumiaji wa internet Tanzania wamefika karibia milioni 20 na zaidi, na karibia 80% wa print media na hizi traditional media zingine. Na kwa hiyo kama pesa inakuja huku, teknolojia inawafavor, watumiaji wanaona ni rahisi kutumia, manake hili ni eneo ambalo influence yake katika kushape public opinion ni kubwa sana. Kama serikali, kama waziri mwenye dhamana, tunathamini mchango wenu mkubwa katika eneo hili, na mimi ninaamini trendi inavyoenda, kwa kuwa kila siku sayansi na teknolojia kuna mabadiliko makubwa yanafanyika, basi sina shaka kwamba nyinyi ni katika kundi ambalo litakuwa na influence kubwa sana katika jamii yetu, katika Tanzania yetu, katika Afrika na katika dunia. Kwa hiyo kwa kweli tunathamini mchango wenu mkubwa katika kuhakikisha sekta ya habari katika nchi yetu na maeneo mengine inakuwa. Na kama mlivyosema mwenyekiti, nyinyi mmekwenda kwanza Zanzibar kama mlivyosema, ambayo ni jambo zuri sana kwa sababu nchi ni moja. Lakini ya pili, mtandao wenu umekwenda mpaka nje ya mipaka yetu ya nchi, ambako na kwenyewe wako watu wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nadhani uwezo wenu wa kuvuka hata mipaka umekuwa mkubwa sana. Lakini binafsi mimi leo nitawaambieni siri. Kabla ya kuwa waziri nilikuwa katibu mwenezi wa CCM. Katika watu wameirudisha CCM madarakani ni bloggers. Na kuna mtu mmoja nilikutana naye pale Serena siku moja, wakati tunahangaika hivi CCM wakati inatupiwa mawe, wengine wote utahangaika nao, wewe nenda katafute bloggers wachache, kaa nao wawaelewe, halafu waanze kuandika habari zenu, mtaona mambo yanabadilika. Na kweli hali ikaanza kubadilika taratibu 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 taratibu, mwisho ikabadilika. Baadaye Magufuli akapatikana. Kwa hiyo kiukweli waliotusaidia sana kubadilisha image iliyokuwepo kutoka ubaya kwenda image ambayo watu wakaendelea kuiamini ni bloggers. Na mimi nataka niwahakikishie nathamini mchango huo wa bloggers katika kuhakikisha serikali hii iliyoko leo madarakani ya Magufuli inakuwepo. Lakini tunategemea sana bloggers watusaidie kushape direction ya wapi tunakwenda. Na kama ilivyo sifa ya kazi zenu, hazihitaji maneno mengi, lakini picha moja inaweza ikasema mambo mengi sana. Tunaamini tutashirikiana kuitengeneza Tanzania tunayoitaka. Na siko hapa kuwaombeni msifie, niko hapa kuwaombeni mkosoe kadri mnavyoweza, kwa sababu katika kukosoa mtasaidia kuipata Tanzania tunayoitaka. Tumieni taaluma yenu, kosoeni, shaurini, rekebisheni, na naamini ina nguvu sana. Na rais ni katika watu wanatembelea sana, maana ananipigia sana akiona mambo kwenye mitandao. Siku moja nilikuwa namshauri mzee, punguza kidogo, haya mambo yako mengi huku. Akaniambia hapana, kuna habari nyingi sana humu ambazo nyinyi hamwezi kuniambia. Lakini maana yake anazisoma, anaziona, na nyingi anazifanyia kazi. Kwa hiyo ushauri wangu, tutumie fursa hiyo ya political will iliyopo, fursa ya teknolojia, fursa hiyo ya kupendwa na kuthaminiwa na wale ambao tunawahudumia, kuhakikisha tuna shape Tanzania tunayoitaka. Wakati nikifikiria kama wizara tutafanya nini, tulifanya mazungumzo na baadhi ya makampuni, na nichukue nafasi hii kuyapongeza sana makampuni ambayo yamewadhamini na kuwaunga mkono. Ninawapongeza wote, PSPF, NMB, National Health Insurance na wengine wote, Coca-Cola na wengine Serengeti. Ninawashukuru sana, mmekwenda kuwekeza mahali sahihi, kwa sababu dunia ndiko inakokwenda. Lakini tulikuwa tukizungumza na baadhi yao, na kwa sababu mkurugenzi wa PSPF yuko hapa, nitamuona na yeye ili aongeze dau, na mimi naamini ataongeza dau. Tulitaka tuanzishe tuzo za bloggers. Na hii niliiona siku moja, siku nyingi kama mwezi uliopita, mwezi mzima umepita, nilikuwa nasafiri kwenda Kia. Kwenye ndege nilipanda nadhani Precision, nikakuta kijarida kinazungumzia tuzo za bloggers Kenya. Nikasoma nikasema nadhani hili jambo zuri. Wameweka category kama 7 hivi. Sasa nikaanza kutafuta wadhamini. Bahati nzuri wako watu wameonyesha nia ya kudhamini, na ni udhamini mnono mkubwa, kwa sababu niliwaambia ukiwekeza hapa unawekeza mahali sahihi. Na lengo za zile tuzo, tunataka tusaidie specialization kwenye blogging. Tutengeneze tuzo za bloggers watakaoandika habari nyingi za kilimo, tuzo za watakaoandika habari nyingi za viwanda, wakaenda deep kabisa. Sijui tuzo za watu watakaoandika mambo mengi ya jamii, mambo mengi ya mtaani, mambo mengi ya vitu gani. Tuzicategorize hivi. Tunaweza tukaanza labda 5 6, lakini baadaye tukazipanua. Na mimi naamini tukizitengeneza zitasaidia kushape direction fulani, kwamba watu wasibaki eneo moja, tuwape changamoto watu waende wakaandike habari mpaka za vijijini, habari za wapi, halafu tushindanishe tuzo na tutoe zawadi kubwa ambazo zita encourage watu kwenda huko wanakoenda. Tumezungumza, tumefika mahali pazuri.
Ninayakaribisha makampuni mengine wakiwemo PSPF, na naamini akipata muda wa kusema ataniahidi hapa hapa kwamba anaunga mkono, ili tuanzishe tuzo hizo mwakani mapema sana. Tuwekane vigezo, malengo, na tutataka iwe ni tuzo za mfano kwa transparency, kwamba mtu akishinda watu wote wanasema kweli kashinda, akipewa tuzo watu wote waseme kweli kapewa tuzo. Na mimi nilidhani hili linaweza kutusaidia kuipromote na kuipa heshima tasnia hii ambayo tunaifanyia kazi. Yako mambo ambayo mmeniletea mezani. Moja ni swala la bloggers kutambuliwa katika taasisi mbalimbali za serikali. Mwanzoni sheria ilikuwa kimya. Sheria ya vyombo vya habari tuliyoipitisha, bahati mbaya watu wengi hawajaisoma, na nimemwambia mkurugenzi wa habari maelezo tufanye seminar na workshops za kuielezea ile sheria ili watu wajue haki zao, wajibu wao na majukumu yao. Mle ndani kuna sehemu tumetambua online platforms zote. Palikuwa na kelele kubwa kama vile serikali inataka kwenda kuregulate, mpaka wakasema tuna regulate mpaka watumiaji wa Facebook na WhatsApp na nini. Ulikuwa upuuzi fulani ulitengenezwa, lakini kimsingi nilikuwa nalo hili ndani ya kichwa changu, kwa sababu wako wenzenu walikuwa wanasumbua siku nyingi mambo ya press cards na vitu vingine. Nikasema lazima sheria itambue, iaccommodate hawa watu wa muhimu sana katika sekta ya habari. Kwa hiyo sheria ile moja imetambua. Ya pili, tunatunga kanuni sasa hivi, na mtungaji wa kanuni mie. Kwa hiyo nikiwaambieni maana yake limo. Tunatunga kanuni zitakazoelekeza namna ambavyo mtapewa press cards. Pana mjadala mkubwa among wanahabari, na ndio maana tulilitoa kwenye sheria tukaliweka kwenye kanuni ili tuje tulijadili pamoja. Qualifications za kupewa accreditation, kupewa press cards ni mjadala mkubwa. Wako wanasema tuweke vigezo vya elimu, wengine walisema, nakumbuka wako wabunge walisema tuweke vigezo kama vya kupata NBAA, sijui CPA, mnafanya mitihani, mnafanya nini. Ilikuwepo maneno mengi, lakini nikasema tukiweka kwenye kanuni tutaelewana. Kwa hiyo kwenye kanuni ambazo tunazitengeneza kutakuwa na recognition maalumu ya categories za press cards na accreditations, na mle ndani, kwa kuwa mimi ndio mtunzi wa kanuni na siulizwi na yoyote, tunashauriana na mwanasheria mkuu wa serikali tu kuweka lugha ya kisheria. Kutakuwa na eneo litakalotambua kazi yenu, na hili la press cards na accreditation limeisha. Lakini wito wangu kwenu, ndugu mwenyekiti, ni vizuri tukawahamasisha wengi wakajiunga kwenye TBN ili mturahisishie sisi kufanya kazi na taasisi zetu. Na nimeshamwelekeza mkurugenzi wa habari maelezo, ataandika barua kwa maafisa habari wote nchi nzima, wa wizarani na wa mikoani, kuhakikisha mnapewa treatment mnayostahili kupewa, kwa sababu mikoani kule iko tabu. Na nilimwambia mkurugenzi, sijui kama alifanya, nilimwambia aache mawasiliano yake ye mwenyewe, ili itakapotokea tatizo atafutwe yeye mwenyewe, sio aweke mtu mwingine, ili na mimi nikitaka kumuuliza nimtumbue yeye badala ya kutafuta mtu mwingine. Kwa hiyo hili la kutambuliwa msiwe na mashaka nalo, tunalitengenezea utaratibu mzuri, utambulisho mzuri, na tuna presentation moja tutaifanya kwenye cabinet ambayo tutaingiza yote haya, na baada ya muda sasa utambulisho wenu utakwenda vizuri. Kwa hiyo hii pia inajibu hoja ya maafisa habari wa mikoani. Kulikuwa na hoja ya kwamba tunaomba wizara yako itambue rasmi kuwa bloggers ni sawa na vyombo vingine vya habari. Mimi nasema sio sawa na vyombo vingine vya habari, ni zaidi ya vyombo vingine vya habari, kwa sababu upepo ndiko unakokwenda. Mkisema ni sawa mnakosea. Unajua leo yale magazeti yaliyokuwa yakiandika habari za ziara za Nape na Kinana, I might not get them today, lakini nikigugo nitapata Blogs zilizokuwa zikiandika habari zile. Sasa ukijilinganisha nyie na wao sio sawa, si ndio eh? Mimi nataka niwaambieni wizara yangu inatambua kwamba nyinyi ni special, na kwa sababu ndio upepo wa dunia unakokwenda. Na nyinyi jioneni hivyo. Unajua ukishajiona na watu watakuona hivyo. Na mwenyekiti, ni kuombe, mnaweza kuunda timu ndogo. Kaeni na mkurugenzi wa habari maelezo, muelezeni wapi mmekwama. Alafu yale mtakao yakubaliana nileteni mezani, hata kama ni kwa kutunga sheria, ni kwa kurekebisha sheria, tutashughulika nazo. Tuone namna ya kufanya. Na mwenyekiti, nikwambie, ukitaka kufanikiwa vizuri, tutengeneze, tuzungumze, tutengeneze mfuko ambao utakuwa na uwezo wa kusaidia. Unajua ukiwa unasema tu hivi wanajiuliza sasa huyu jamaa njaa. Lakini tukiwa na mfuko ambao utasaidia kuwawezesha, kusaidia kukopeshana, kusaidia elimu, kusaidia hili, na mimi niko tayari kuwaita wadau watakaoanzisha huo mfuko. Tuanzie mahali fulani. Tuanzie mahali fulani. Unajua serikali haiwezi kufanya yote, lakini kuhamasisha wadau wakawasaidieni, hilo nadhani siwezi kushindwa. Na sisi tutawaambia serikalini, unataka timu nzuri ya bloggers, peleka maombi yako TBN. Wale ndio watakuletea watu wao. Na hapa mmesema jambo zuri, na naomba mzisajili kwetu pia hizi codes of ethics. Maana nyinyi mmepiga hatua kubwa, mnaweza kujiregulate wenyewe, mkaitana wenyewe. Na nadhani zungumza na mkurugenzi wa habari maelezo, tutafute namna ya kuzitambua kwenye kanuni zetu ili ziwe na meno. Yaani yule mtakayesema huyu hapana, basi iwe hapana. Mtakayesema ndio iwe ndio duniani na mbinguni, si ndio? Basi itakuwa imekwisha. Haya ndio ambayo mliniletea. Mimi nawashukuruni kwa kazi nzuri mnafanya. Serikali tunatambua mchango wenu, tunauthamini sana, na mnafanya kazi nzuri sana. Milango yote iko wazi muda wote. Wengi wenu mnanipigia simu, tunazungumza. Ukikwama popote serikalini, piga simu ya kwangu, wengi mnaijua, ya mkurugenzi wa habari nimeshamuelekeza. Tunataka tuhakikishe utendaji kazi unakuwa rahisi. Utendaji kazi ukiwa rahisi, bila shaka mambo mengi yatakwenda vizuri na kazi zenu zitakuwa hazina tatizo. Na huku tunakokwenda ambako sasa ule mkongo wa taifa umesambaa karibia nchi nzima, mimi sina mashaka kwamba hii ndio itakuwa sekta ambayo ina nguvu sana katika upande wa habari katika nchi yetu. Ninawatakia kila laheri. Naomba sasa nitamke rasmi kwamba mkutano huu umefungwa. Msisite kuja kutugongea mlango, na sisi tuwabanebane hawa wazee, wanaweza wakaongeza ongeza wakijua kuna mkono wa serikali. Kwa hiyo msisite kuja kutuona, tushirikiane pamoja. Sisi ni wenzenu, tutaendelea kuwa pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza. Niko tayari sasa kugawa hizo kadi. Asanteni sana.